Lakini tulifanya jambo la busara kuto kucha kuchukua fimbo zetu kuimanishia vijana wetu. Lakini naona staili mnayotaka kwenda nayo basi itabadilika, tuitumie hiyo ambayo tunataka tuifanye. Niwaombe kabisa.
Haiwezi kuwa na maana yoyote kama wananchi wangu hawana amani, hawafanyi biashara, ukaitwa mheshimiwa. Na haiwezi kuwa na maana yoyote kama utaitwa mbunge unavaa suti, lakini watu wengi wengi wako hospitalini na watoto wasomi na huduma haipatikani. Haiwezi kuwa na maana. Kuna mimi nikasema nije mkutano huu ili tuzungumze, na nikisha kasikiliza tunapozungumza na tukawasikiliza, maana yake hata mtu akisingiziwa mimi nakuwa na nguvu ya kusema. Tarehe 29 ungeniuliza mimi kwamba kutakuwa na shida, ningekukatalia kabisa kwamba haiwezekani. Sikuona dalili yoyote kwamba kutakuwa na hatarishi, kutakuwa na vurugu na kumwaga damu. Mimi singeamini. Lakini baada ya mambo kutokea, biza na kampeni, baada ya kuja kujua kimeendelea maeneo mbalimbali, hata mimi niliogopa sana. Kila mahali kulikuwa na shida, na watu walijua wilaya ya Tarime kwa asili yake kutakuwa na shida kubwa. Nataka niwaambie kulikuwa na unafuu mkubwa sana wilaya ya Tarime kuliko maeneo mengine yote. Shida ilikuwa hapa Sirari, Tarime mjini, Nyamongo na Nyamwanga kidogo. Kwa hiyo tumekuja tuzungumze nanyi. Asubuhi tulianza na vijana bodaboda hapa. Na juzi, ilikuwa jana, tumekutana viongozi wa tarafa yote ya Inchugu kwenye koo zote, viongozi wa chama na serikali. Tukawasikiliza, wakatoa malalamiko, wakatoa ushauri. Kwa kuwa kundi ambao unalengwa na semwa sana ni bodaboda, kwamba matukio mengi ukienda Musoma, ukienda Bunda, ukaja Tarime, pikipiki ndizo zilitumika. Sasa nimeongea na vijana nikawaambia, ukikamatwa unatuhumiwa, mimi kama mbunge nashindwa kukutetea. Tumezungumza nao asubuhi na wameeleza changamoto zao na mchungaji amenisaidia. Na ile nafikiri OCD alichukua kwa uzito. Kila nikija hapa Sirari, vijana wanalalamika sana mahusiano yaliyopo kati ya polisi na wao. Wanalalamika sana. Hata leo wamelalamika pia. Sasa akasema OCD, hebu muone utaratibu kukutana mara kwa mara. Kama watu wananungunika, watu wanalalamika, ina maana mahusiano sio mazuri. Kama mahusiano sio mazuri, mawasiliano sio mazuri. Kama mawasiliano sio mazuri, hawatapeana taarifa na ni rahisi kushika kesi na kusingiziana. Uongo kweli? Kwa sababu tayari hapa kuna mahusiano sio mazuri. Kwa hiyo niombe usini tena mwana wa mama. Na boda boda huwezi kuandamana, huwezi kuwadharau. Kuna vijana humu wamesoma, sasa hawana ajira, wamejiajiri. Kuna watu hapo wanasomesha familia. Kuna watu hapo wamejenga, na mwingine alianza na pikipiki, akanunua ya pili, sasa wengine wanaendesha mpaka magari. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Sasa pia wamechukua kundi kubwa la watu ambao walikuwa hawana ajira, sasa wanaitwa maafisa usafirishaji. Niomba vijana wapo kwenye vijio maeneo mengi. Hapa kwenye jimbo hili ulinzi wake ni tofauti na majimbo mengine. Sisi tuko mpakani. Ni rahisi kuambiwa hawa ni wa Kenya au hawa ni wa Tanzania. Si mnasikia hiyo lugha? Ni rahisi kusema hivyo. Kwa sababu huwezi kutenga Wajaluo wa Kenya, Wajaluo wa Tanzania, Wakuria wa Kenya, Wakuria wa Tanzania. Lakini kila nchi na katiba yake. Kama serikali imesema hakuna maandamano ni marufuku, alafu wewe ukafanya maandamano, hivi unatarajia nini? Sio sawa. Niombe hivi, sasa hivi wanazungumza tarehe 9. Lakini nimesikia sasa wanasema oh, mara Krismasi. Nasikia wanasema mara mwaka mpya. Ni watu wanacheza na akili za watu. Mimi kama mbunge wenu ninachotaka hapo kuambia ni kwamba wale watu ambao wanakuja wageni, na hata kama kuna malalamiko, mimi ninaruhusiwa tu kusikiliza watu wa Tarime vijijini. Sina uwezo wa kisheria kusikiliza watu wa ng'ambo. Kwa kama ni watu wa Tanzania, ni watu wa Sirari, ni watu wa Tarime vijijini, sisi viongozi wenu tupo tayari kuja usiku na mchana tuzungumze, tuwasikilize, tuambieni.
Maneno magumu kiasi gani tuyapeleke panapohusika. Kwa mfano, jana kwenye kikao cha viongozi mtu alisimama wakaniuliza juzi na kwenye kikao jana kwamba sasa, na leo bodaboda wameniuliza hapa, huwezi kuja hapa Sirari, huwezi kuja hapa Sirari kiongozi wa serikali au kiongozi wa chama au mwakilishi ukazungumza ambako ukamaliza, watakuuliza lakini ukweli. Maana unajua kuna kero na kuna kulinda amani, si ndio? Watakuuliza sasa, wewe Waitara unazungumza hapa mwanzo mpaka mwisho. Na leo bodaboda ameniuliza sasa, kuna ndugu zetu hapa hawapo, natuambiaje mbunge? Sasa tuna kero, tuna malalamiko. Hapa kuna hoja ya amani. Ombi langu sasa, ombi langu kwamba kwa kuwa tarehe 29 kuna watu wameingizwa kwenye mgogoro, na ikaonekana kwamba kuna watu mpaka wa nje wameingia, na kuna maandamano yamepangwa tarehe 9 au tarehe nyingine yoyote. Ombi langu ni kwamba sisi tubaki na amani yetu. Haya yakipita, viongozi hao wa dini na viongozi wa mila na hao madiwani na wananchi, nataka niwaahidi tutaita mkutano kwamba haya mambo, kero za wananchi, na kiongozi wa dini amesema kweli, tuwasikilize, tutoe majibu. Yako majibu ambayo ni kiwango cha diwani, yako majibu kiwango cha mbunge, yako majibu kiwango cha DC, na mengine ni ya waziri na mengine ya serikali kuu. Tusichanganye mambo. Ni kweli kuna watu wetu hapa wamepotea, lakini pia kuna vurugu inapangwa. Sasa mbunge anapata wakati mgumu kwamba mbunge kwako hakuna amani, akisema hapana, amani ipo, vijana wako bodaboda ndio wanashiriki. Kwa hiyo nimekuja kuomba kwamba tutenganishe mambo. Tunazo kero, tuna manunguniko, tuna madai. Hebu tuache jambo hili lililopangwa na watu ambao tusiowajua lipite. Kero zetu zinabaki pale pale. Tumeuliza na hata bungeni mtalisikia. Siku nakutana na waziri mkuu ambaye alikuwa waziri wa fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, alikuja hapa tukampa na kero zetu. Hiyo hoja tutamuuliza akija, tutamuuliza na bungeni. Kwa haijaisha. Ila tukichanganya mambo haya tunapoteza mwelekeo na tuna